John, Jeremia John. Waombea marehemu wa ukoo wa Kavara, ukoo wa Bernard Nzui, ukoo wa Didas, ukoo wa Kisenga na ukoo wa Pius. Waombea marehemu Clemens Ngimba, Teresia Kaule, Carlo Ngimba, Amanda Ngimba na Anna Ngimba. Waombea marehemu George Moyo, Anna Moyo, Joyce Moyo, Yolanda Nyovela, Alon Milinga. Waombea marehemu Charles Ngimba, Charles Mhagama, Bernard Mtweve, Ilimala Mtweve, Eugenia Mtweve, Elena Joseph, Philip Mbigi, Rose Mbigi, Dietrich Melo. Kuombea marehemu Elmani Mbigi, Conrad Mbigi, Salome Mlilo, Konda Mbigi, Hilmal Mbigi, Bartolomeo Mbigi na Hilda Herman Rota. Raha ya milele uwape Bwana. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kristo tumaini letu. Na sasa namkaribisha
Somo la kitabu cha kwanza cha Wamakabayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 2 na aya ya 9 hadi aya ya 14. Ilitokea ya kuwa ndugu saba pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo ili kuwashurutisha.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na amtwae huyo mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke, akafa hana mtoto. Na wa pili akamtwaa yule mke, akafa hana mtoto. Hata watatu akamuoa, na kadhalika wote saba wakafa wasiache mtoto. Mwisho akafa yule mwanamke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akamwambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu kufufuliwa, hata na Musa alionyeshwa katika sura ya kijiti, hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu Si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Neno la Bwana.
Nataka kupata kipaimara leo, sio? Mmejiandaa vizuri? Mmesoma maandiko matakatifu? Mmesoma maandiko matakatifu? Unaona katekista huko? Eh? Makatekista wapo? Mkiona hamna makatekista au? Yupo wapi? Mwalimu, hamjasoma maandiko matakatifu. Na nani? Mmesoma na wazazi? Waliosoma na wazazi wanyoshe mkono. Unajua kwamba unaponyosha mkono utoke moyoni, kwa sababu ukishindwa swali nitakalokuambia uniambie baba yako na mama yako. Utajibu swali. Waliosoma na wazazi wanyoshe mikono. Wazazi wa Mtoni Takatifu Unaona? Hamjasoma na watoto walitaka wawaletee, lakini wameshindwa. Kwa sababu mwisho wakati ni VIP. Angeshindwa mtoto hapa anakuja kwako. Kwa wazazi. Unaona? Hii ukifanya hivi tunafitisha imani yetu na Mungu. Na hatutakuwa na Wakristo hodari wa kusimamia imani. Kwa sababu sisi wenyewe tunachukua maisha yetu kawaida na tunayaweka haya kama ulimwengu wa kisasa na simu zetu kwenye simu ndani. Ukisema umeangalia simu, simu kila mtu anaangalia. Unaangalia kila mtu ana magrupu yake. Magrupu kingine ni ya WhatsApp. Lazima unapoamka unaangalia message za WhatsApp ni ngapi katika magrupu yote mzima. Ipo shida hii, na hili ni tatizo linalotutesa sisi katika maisha yetu. Na sasa linaangukia kwa watoto wetu, hatujui leo hawa wanapata kipaimara, kesho kutoka hawapo, wameenda wapi wazazi? Nyinyi mmewapeleka wapi? Nitegemea wanakuwa maaskari hodari wa kulinda imani na watakuja kila siku kanisani, lakini hawaonekani kanisani, wako wapi? Waliojifunza hapana katekista wao na paroko wamejifunza haya si kwa ajili ya kichwani tu, si elimu kama unavyosoma fizikia, kemia, ni maisha. Na haya tunataka waliojifunza yaonekane nyumbani kwenu pale mnapoishi, mitaani mwao wanapocheza na wenzao, mashuleni waliko hao. Sasa yako haya, unaona? Kwa hiyo muangalie. Ndio maana hata nyie wanakwaya mko vizuri sana, mmevaa vizuri. Utawaona kwenye komunio kama wote mtakuja mwimbie Bwana katika roho na kweli. Usije ukasema tu kwamba mwili wa Yesu onjeni muone Bwana alivyo mtamu, wakati huo huo wewe wala hujawahi kuonja ujui. Kwa muangalie na nyie hayo yote haya yanatufanya tuweze kutathmini vizuri maisha yetu, tuangalie kwa undani na tuweze kurejea njia sahihi. Watoto, kwa hiyo mmesoma wenyewe na katekista wenu, sio? Haya, swali la kwanza, swali la kwanza, Debora alikuwa ni mwamuzi? Debora alikuwa ni mwamuzi? Mnafahamu Debora ni nani? Nyosha mkono wewe. Debora alikuwa mwamuzi? Debora alikuwa mwamuzi? Hamjui.
Nitajie vitabu vitano. Aha, nitajie basi vitabu vitano unavyosema. Nataka nitajie vitabu gani? Kwa nimesema hivyo mimi? Sasa tutajie vitabu vitano, umenyosha. Sasa ile swali naliacha kwanza. Nataka niwaulize swali hapo. Naliacha. Nani aliyempaka Daudi mafuta? Hapo amejibu tayari wengine. Ehe, waokoe.
Samueli.
Nitajie watoto wa Isaka. Watoto wa Isaka. Wewe mtaji mmoja.
Esau.
Esau,
Yakobo.
Yakobo. Wala yeye ampigie makofi. Na nani alikuwa mkubwa? Kati yao nani alikuwa mkubwa? Alitaja watoto wote. Nani? Haya. Nitajie mtoto wa mwisho wa Yakobo. Mtoto wa mwisho wa Yakobo aliitwa nani?
Yusufu.
Aliitwa Yusufu. Wazazi aliitwa Yusufu? Eh? Ndio. Nasikia ndio, hapana. Sasa sio.
Ali.
Anaitwa Benjamin. Anaitwa Benjamin. Mama yake Benjamin aliitwa nani? Inabidi wazazi mnaona maswali kama hayo. Kama msome Biblia mambo hayaendi. Mama yake Benjamin aliitwa nani? Aliitwa nani? Haya. Aliitwa
Raheli.
Haya. Wazazi hapo walikuwa wanaogopa nitawaendea. Haya, swali lingine. Wakati Samueli anaitwa hekaluni mle, nani alikuwa kuhani katika hekalu? Sasa Samueli, nipo umeniita, naenda kalale. Nani alikuwa anasema naenda kalale? Shamwambia na nimeshaona. Shaambiwa wewe. Elizabeth?
Eliya.
Elia.
Elisha.
Elisha. Haya basi nani aliyokuambia? Alikuwa Eli. Mpigie na yule kule mzazi. Alikwambia. Nani alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli? Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa nani?
Daudi. Haya, swali lingine. Kitabu cha mwanzo kabisa cha Agano Jipya. Kitabu cha mwanzo kabisa cha Agano Jipya kinaitwaje? Mathayo ndio naye sasa. Mtu huyo kinaitwaje sasa? Sawa, anasema Mathayo, lakini Mathayo umetaja yani kama ungekuwa na marks ningekupa robo tatu. Bado karobo wako. Lakini umalizie vizuri. Injili ya na cha mwisho cha Agano Jipya. Haya, sasa ndio wewe sasa.
Injili ya Yohana.
Kweli? Hiyo ndio kitabu cha mwisho cha Agano Jipya.
Injili ya Luka. Mfunuo. Injili ya kitabu Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo. Ni katika kitabu gani tunasoma kwamba Matia alibadili nafasi ya Yuda Iskarioti? Ni katika kitabu gani tunasoma kwamba Matia alibadili nafasi ya Yuda Iskarioti? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Haya, tunaendelea. Kuna sakramenti ngapi katika kanisa? Taja wote. Moja.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, upako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadri, ndoa takatifu.
Na ninyi mmepata sakramenti ngapi mpaka sasa?
2,
Mbili. Moja, ubatizo. Umebatizwa?
3,
Mbili, tatu. Mbona waangalia? Mbili, tatu, tatu.
3, 3.
Taja.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Kwa hiyo ninyi mnakuja kufanya nini? Kupata kipaimara tu. Moja. Moja. Naomba utaje wewe Neema.
Ekaristi Takatifu, kitubio, ubatizo.
Kwa ubatizo, kitubio na ulitaka kusema nini? Na kipaimara umepata? Na katika sakramenti mlizopata mmepakwa mafuta mara ngapi? Haya, Lucia.
Mara moja.
Mara moja. Wapi?
Kwa ubatizo.
Kwenye ubatizo. Wapi sasa? Wanapaka wapi? Wanapaka kwenye mikono, pua, midomo,
Kwenye paji la
kwenye paji la ni mafuta gani hayo? Yataje, yataje. Ndio mliopaka mara moja. Hamjapaka mafuta yoyote mengine.
Sijapakwa.
Ni Krisma tu. Mlibatizwa.
Ubatizo? Hapana. Wazazi umeshaambiwa haya mara mbili ya mafuta gani? Na Krisma takatifu mara mbili umepakwa wewe. Hiyo ni mara ya pili. Mafuta ya katekumeni, sio? Kwa hiyo umepakwa mara mbili. Umepakwa mara mbili, mara moja. Mara moja. Mafuta ya katekumeni mmepakwa. Mmepakwa. Nani aliyewabatiza? Ni paroko? Au mwingine nani alikubatiza?
Padri. Sijabatizwa kanisa hili.
Kwa hiyo mafuta ya katekumeni mnasema hamjapakwa. Hampakwa mafuta ya kifuani. Sasa mbona mmekataa? Ni mafuta gani mliyopakwa kifuani? Si mmekataa kwamba mjapakwa? Kwa mmepakwa mara ngapi? Mafuta ya Kristo watakatifu waliwapaka sehemu gani ya mwili? Na mafuta ya katekumeni? Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki? Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki? Sia, sitaki nije kwako tena. Unaona hivyo?
Mbili.
Mbili, mafuta ya aina mbili.
Tatu.
Moja, mbili. Mafuta ya katekumeni sio ya katekumeni jamani. Mafuta ya tatu. Mafuta ya wagonjwa au wagonjwa? Wagonjwa. Mafuta ya wagonjwa au wagonjwa? Mafuta ya wagonjwa eh? Kwa mafuta ya katekumeni, mafuta ya wagonjwa, mafuta ya Krisma. Na yote haya yanabarikiwa na kuwekwa wakfu lini? Taja wote. Mafuta ya Krisma na mafuta ya katekumeni na wagonjwa kuna utofauti wowote? Kama kweli mnakuja kusali.
Ndio.
Tofauti gani? Ehe. Ndiyo hiyo sawa, lakini utofauti wake tuko Alhamisi Kuu pale kama kweli mnasali. Tofauti wake ni upi? Mafuta ya wagonjwa na katekumeni yanabarikiwa. Mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu. Sawa eh? Mjue hivi. Mafuta ya wagonjwa na katekumeni yanafanya nini? Na ya Krisma? Haya, parokia yenu inaitwaje? Taja wote. Wengine wanasema Mtoli. Mtoli, Mtoni. Kwa hiyo kingine inaitwa parokia ina jumuiya ngapi? Ina jumuiya ngapi? Usie.
Haya, wewe unaitwa nani?
Claver.
Ina jumuiya ngapi?
53.
33. Haya, na 33, sawa. Mbona mpigi makofi amefaulu? Kanda ziko ngapi?
Mfeli.
37.
Kanda 37. 147.
12.
12. Haya, amepata. Paroko wenu anaitwa nani? Wote tajeni. Ah, nyie mmefeli. Anaitwa nani? Mmefeli. Hebu wenye.
Father Evans Kandaeka.
Pigie makofi. Sasa Evans Mama. Wanakina Evans wako wangapi? Wako wangapi dunia hii? Sasa nasema tu, ungesema tu Evans, mwingine wako huko mtaani. Anasema Father Evans nani? Na paroko msaidizi.
Padri David Kawawa.
Ni kweli?
Padri David Kawawa.
Padre David. Padre David, ni David sio?
Father David Tayabo.
Wako wawili sio? Na mwingine anaitwa nani? Aha, Joseph. Haya, tunaendelea. Majimbo makuu Tanzania yako mangapi? Taja wote. Yataje na maaskofu wao. Yuda Tadeo wake ndio nani huyo? Tuanze taratibu. Nani?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, askofu wake Yuda Tadei Ruwa'ichi. Yuda Tadei Ruwa'ichi. Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Askofu mkuu Yuda.
Thaddaeus Ruwa'ichi.
Sema tu Yuda Tadeo Ruwa'ichi. Askofu mkuu.
Wa jimbo
Sawa, anaitwa askofu mkuu Yuda.
Thaddaeus
Lazima uweke kale. Jimbo lingine?
Arusha. Isaac Askofu mkuu Isaac Amani. Mwanza, Askofu mkuu Renatus Nkwande. Dodoma. Dodoma. Beatus Askofu mkuu.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu mkuu wa leo hii ambaye anaongoza jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus. Kwa hiyo tunapoanza kutaja sema wako wanne, kwa hiyo tunataja tunasema Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi nani na nani?
Heri Mcha Mungu na Stefano Musomba.
Hapa askofu mkuu mstaafu. Wote wako Dar es Salaam au? Kwa ni wangapi? Haya. Kuna mapapa wangapi duniani? Mapapa. Papa mtakatifu wako wangapi duniani?
Mmoja.
Anaitwa nani?
Papa Francis.
Kwa yuko mmoja, sio? Mmoja. Kwanza Francis.
Mmoja Papa Francis, wa pili mstaafu.
Anaitwa nani? Mimi nasema kwamba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo.
Wa pili Papa Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16.
Ndiyo. Taja mapaji ya Roho Mtakatifu. Taja yote. Na vitabu vitano vya Musa. Aha. Nani aliyewafikisha Waisraeli nchi ya ahadi? Yoshua. Wanashangaa wote hawafahamu, ndio maana hawajakupigia makofi. Na Musa alikufa wapi? Mnafahamu mlima Nebo? Alifia mlima? Mkasome vizuri. Haya, tujiandae kwa kipaimara. Msifu Yesu Kristo. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tuketi. Naomba wasimamizi wakae na watoto wao. Na wahakikishe namwekea mabegani na bega la kulia. Kwaya muimbe sasa.
Unajiita paroko msaidizi wa msaidizi? Hapana, paroko msaidizi wa pili. Na kuna maparoko wasaidizi wawili hapa. Kuna paroko msaidizi wa kwanza na paroko msaidizi wa pili. Haina maana kwamba huyu paroko wa msaidizi wa pili ni paroko msaidizi wa msaidizi wa paroko. Hapana. Paroko msaidizi wa pili wako wawili. Kwa hiyo ndio hivyo, waumini wote na watendaji, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu, asanteni sana. Mmenikaribisha vizuri na vile vile hapa mmenishika mkono na mkanipa na zawadi, asanteni sana. Hawa wanaofanya huduma hapa ni Wastigmatini. Wana nyumba ya malezi kule Morogoro, na mimi mwenyewe ni Mwagustiniani. Sasa tukiwa pale Morogoro, nyumba zetu ziko jirani sana, tunashirikiana ukuta. Hapa Konsolata, hapa Stigmatini, hapa ni Wafransalia, Wasalesiani, sisi Wafransalia. Kwa hiyo kuna mashirika matatu ambayo tunashiriki ukuta mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine nataka kwenda Stigmatini, unaweza kuruka ukuta ukaingia huko, au yeye anataka kuja Agustini, anakuja huko anacheza mpira anarudi hivi. Kwa hiyo Konsolata au Fransalian, kwa hiyo ni majirani. Ndio maana nawatania tu hapa, nasema kumbe parokia ya Mtoni imepata na maisha ya kiroho ya Wastigmatini. Hongereni sana eh. Pamoja na hayo yote, wakati mwingine niliwahi kulelewa maeneo fulani hapa, sifahamu ni wapi, Milioni 6 ni ukarimu tu. Wao wenyewe anavyoangalia wanaleta sasa, tunawapa 1 2 3. Kwa hiyo ni mwenyekiti na baba paroko mtakavyoona tupate kimya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuwatia moyo na wao katika hilo, kwa sababu haya majengo haya yanatumia gharama nyingi sana. Kwa mfano hao jamaa wa Arusha, siku ya ngapi? Jumatano, Jumatatu ni kesho, sio? Atarusha kesho. Kama kurusha ni jamaa hilo linatumia nguvu nyingi sana ambayo ni ya hela. Na hawa wanaorusha wanatumia vocha hawa. Kwa hiyo vyote hivi vinahitajika kitu fulani ambacho kitawasaidia. Kwa hiyo ni ninyi wanaparokia na paroko wenu saidizi, mwasaidie chochote kile mtakachokuwa nacho, mwape walau kuwatia moyo kwamba walikuwa parokia ya Mtakatifu Josephine Bakhita Mtoni. Lakini pamoja na hayo, hawa watoto wenu hawa wanapenda sana magazeti ya Sani, eti Sani, Risasi, Ijumaa, nasema magazeti ya udaku, si ndio hivyo? Soma Madenge,